2021 katika wakati unaofaa. Hii ndiyo hofu inayowakumba wahusika wakuu ikiwemo bunge kufuatia mlipuko wa virusi hatari vya korona ambavyo vimesitisha hata vikao vya bunge. Hii leo mwanahabari wetu kutoka kitengo cha siasa Murimi wa Mwangi anaangazia hali ya matayarisho ya bajeti ya mwaka ujao na kueleza ni kwa nini kuna hofu kuwa huenda Wakenya wakavuka mwaka wa fedha ujao bila bajeti ya matumizi ya serikali.
Kwa makadirio ya mgao wa matumizi ya shilingi trilioni 2.9, Wizara ya Fedha ilianza sambamba matayarisho ya bajeti ya mwaka ujao baada ya kuwasilisha makadirio ya matumizi yake bungeni kufikia Februari mwaka huu. Ila kufuatia kutibuka kwa virusi vya korona ambavyo vimelemaza shughuli za kawaida nchini ikiwemo vikao vya bunge, Wizara ya Fedha imejipata kwenye njia panda.
Income.
Waziri wa Fedha Ukur Yatani akilazimika kukadiria kufanya mabadiliko kwenye bajeti yake mwaka huu, kizungumkuti cha bajeti ya mwaka ujao kingali kikimkabili.
We are adjusting our budget. We are now reviewing our budget both for this financial year, but also relooking to the next financial year. Because for the period, we have no idea whether this is going to continue for a short time or even for a longer time.
Kwa kawaida, idara tofauti serikalini zingekuwa kwa wakati huu zimekamilisha makadirio ya matumizi kwenye wizara zote, huku Wizara ya Fedha ikiwasilisha bungeni stakabadhi inayojumlisha makadirio kwenye wizara zote kufikia katikati ya mwezi huu, ili kutoa nafasi kuwahusisha umma kujadili na kupitishwa kwa ripoti hiyo. Ila kwa sasa bunge la kitaifa lipo likizoni, kukiwa na hofu kwa sasa iwapo bunge hilo litapata wahudhuriaji likaapo wiki ijayo, kufuatia ripoti kwamba huenda wabunge 17 wameambukizwa virusi vya korona. Mbunge wa Wundanyi Dan Mwashako, ambaye pia ni mwanachama kwenye kamati ya fedha, sasa akilitaka bunge kubadilisha kanuni ili kutoa uwezekano wa kufanya vikao kupitia mtandao nje ya bunge iwapo janga la korona litazidi. Wadadisi zaidi sasa wakiitaka Wizara ya Fedha na bunge kutafuta mbinu za kujaza mianya ya kifedha iliyotokana na janga la korona.
Trust me, it's possibly the only time when we have grounded all our aircrafts. So all pilots are at home, all the workers are at home. Even if we start the airline industry back into the air in another 3 months, half of them will lose their jobs.
So I see a lot of money going to the Ministry of Health. I see a lot of money going maybe to emergencies and so on. So I think the minister of, or not the minister, but the CS in charge of Treasury or Finance must be very easy revising the budget to make sure that the current budget 2020 to 2021 takes coronavirus into consideration.
We are now implementing those measures. Part of these measures will be also addressing the budget in terms of reviewing and getting rid of certain expenditures so that we can maintain the economy in an equilibrium. Income.
Na mawimbi ya korona yakiendelea, Ukur Yatani anasalia machoni mwa umma kama nahodha kwenye Wizara ya Fedha wakati wa nyakati ngumu za virusi vya korona. Murimi Mwangi, KTN News.
Na mtazamaji, huku virusi